112 hii ina maana gani? Kumbuka mwanzoni nilikwambia kwamba adhana imeanza na Allahu Akbar, Allahu Akbar, imeanza na kuitaja ismu ya Allah. Nikasema tena ikamalizia la ilaha illallah, ikamalizia tena kuitaja ismu ya Allah mwisho. Na tumeona ismu ya Allah herufi zake zimebeba idadi ya 112. Hii ina maana gani? Adhana ilikuwa inasema hivi, inatuambia fungua Qur'ani. Ukifungua Qur'ani utaona ismu ya Allah imetajwa mwanzoni katika sura ya kwanza, nayo ni Suratul Fatiha, ni bismillahi arrahman arrahim. Bismillahi kwenye alhamdu ni aya ya kwanza, sura ya kwanza imetajwa bismillahi arrahman arrahim. Maana yake tunasema kwamba ismu ya Allah kwenye sura ya kwanza aya ya kwanza imetajwa, tumeiona katika bismillahi hapo. Alafu nenda katika Qur'ani, hesabu sura ya kwanza hiyo, ya pili, ya tatu, ya nne, hesabu mpaka ukifika sura ya 112. Idadi hiyo ambayo tumeiona ya kurejea rejea herufi zilizotengeneza ismu ya Allah, jina la Allah mara 112. Hesabu kuanzia sura ya kwanza ya Qur'ani mpaka sura ya 112, utakuta sura ya 112 ni Suratul Ikhlasi, inasomeka qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ndio sura ya 112. Sura hii ndio sura ya mwisho kutaja ismu ya Allah. Sura hii qul huwallahu ndio sura ya mwisho kutajwa jina la Allah. Baada ya sura hii, sura zilizobakia hakuna sehemu yoyote katika aya zote unaweza kukuta zimetajwa au limetajwa ismu ya Allah kwa maana ya Allah. Mwisho ni kwenye qul huwallahu ahad peke yake. Imeanza sura ya kwanza kwenye alhamdu na ikaishia sura ya 112, idadi ile ile ambayo nimekuonyesha kwenye adhana, ambayo takriri ya herufi ambazo zimetengeneza ismu ya Allah ni 112. Na vile vile kwenye Qur'ani imeanza kutajwa ismu ya Allah kwenye sura ya kwanza na ikaishia sura ya 112, lakini pia na adhana imeanza na Allah na ikahitimisha na Allah, la ilaha illa Allah. Haya ni maajabu katika mambo makubwa kabisa ambayo tunaona adhana inaongea na Qur'an. Allahu akbar. Penzi mtazamaji, kipindi hichi kinakupa faida kubwa sana endapo utakuwa makini kufuatilia. Niseme hivi hapa sasa, nikupe faida. Unajua tumesema adhana imetengenezwa na herufi 17. Herufi 17. Unapaswa uelewe katika hizi herufi, ukiona Allah subhanahu wa ta'ala ametumia hizi herufi, fahamu kwamba kuna siri yake maalum. Nikusaidie sasa. Kwenye Qur'ani kuna kitu kinaitwa maqati'ul fawatih. Maqati'ul fawatih jumla yake ziko 14. Hapa nataka ujifunze kitu, ni kuoneshe kwamba kumbe unayo nafasi ya kuitumia Qur'ani katika siri zake, katika khawasi zake, na ukaona matokeo makubwa ya matokeo ya yale ambayo unayatamani Mungu akufanyie, ikiwa ni masala ya afya au masala ya maisha yako. Kwa nini uteseke na maradhi? Kwa nini uteseke na shida za ugumu wa maisha, uharibikiwe maisha, wakati wewe unayo Qur'an? Ndio maana tunasema Imamu Ali ametuambia dawauka fika wa matashuru wa dawauka minka wa matubsiru, dawa yako unayo wewe, dawauka fika. Imamu Ali anasema dawa yako iko fika. Fika maana yake ndani yako wewe, dawa yako wewe ya kutatua matatizo yako, haja zako, maradhi yako, fika iko ndani yako wewe mwenyewe. Akasema tena wadawauka minka, na dawa yako wewe inatokana na wewe mwenyewe.
Maana yake unashangaa mtu ndani ana Qur'ani, anayo Qur'an ndani, lakini anahangaika tu, anahangaishwa tu, anateswa, anarogwa, anawangiwa, anafanyiwa mabalaa, anapigwa mavijicho, maaini anamsumbua, mahasadi anamsumbua. Wewe una Qur'ani? Si una Qur'ani? Dawa yako iko ndani kwako, lakini wewe wama tashuru, haufahamu. Dawa ukaminka wama tubsiru, dawa yako yatokana na wewe, lakini macho yako hayaoni. Ndio maana unahangaika, unakwenda kutafuta namna, unakwenda mbali na huku na huku. Fahamu ya kwamba huko unapokwenda unayemtafuta umemwacha ndani kwako. Yaani unayemtafuta umemwacha ndani kwako, unachokitafuta umekiacha ndani. Unatafuta afya yako wewe, unahangaika kwenda kutafuta afya kwa wataalamu, kwa nini? Umeacha afya yako ndani. Unayo Qur'ani wewe, cha msingi ujue siri yake tu, zile kodi, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Haya, unayetafuta wewe, maisha yameharibika, umekuwa mtihani, mambo hayaendi, vurugu, kazi zinaharibika, unahangaika kutafuta namna gani mimi nitapata niwe salama. Bwana we, unachokitafuta umekiacha ndani kwako. We una Qur'ani. Qur'ani ina kodi za kufanya wewe mambo yako yaende vizuri. Sasa tukuoneshe, nimesema zile herufi zile Qur'ani, nataka ufahamu, uone vile maajabu ya Qur'ani inavyotenda mambo yake, na wewe ujifunze kuwa una uwezo wa kutembea kifua mbele, mikono nyuma, kwa kujiamini kwamba ninayo Qur'ani, na unaweza kufanya maajabu makubwa sana. Kipindi chetu kinakupa nafasi ya kufahamu ajaibul Qur'ani wa manafi'uha ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, yaani maajabu ya Qur'ani na manufaa yake duniani na akhera. Huwezi kuishi kinyonge nyonge tu. Kwa sababu gani? Hebu chukua hii sasa, siri nikwambie, Qur'ani hiyo ukifungua Qur'ani hiyo, ukifungua Mashafu Sharif, kuna kitu kinaitwa Maqati'ul Fawatih, ziko 29. Yani nikisema 29 maana yake ni kwamba zinapatikana kwenye sura 29 miongoni mwa sura 114 za Qur'ani. Zenyewe zinapatikana ni sura 29 ambazo zina hii kitu ambayo ninakwambia Maqati'ul Fawatih. Hii ina maana gani? Maqati'ul Fawatih zenyewe zipo 14, lakini zimefunguliwa katika sura 29. Ndugu yangu, nikupe kazi ya kujua mambo, sehemu hii itaweza kufaa vizuri sana. Na hapa sasa utapata kodi, na kupa kodi nyingine ambayo mwenyewe uitumie vizuri na uone vile ambavyo unaweza ukapata maajabu ya Qur'ani. Ajaibul Qur'ani uione kupitia siri kodi. Fa inna, anasema inna lil a'dadi asraru kama inna lil